Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu leo tunapoadhimisha Jumapili ya Pasaka, Jumapili ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi yeye anadhihirisha kuwa ni Bwana wa uzima, anadhihirisha kwetu kuwa uzima umeshinda kifo. Amefufuka, ametoka kaburini. Basi tumwombe Mungu atujalie na sisi kuwa washindi dhidi ya kifo, washindi dhidi ya kaburi, kwa kuanza maisha mapya, maisha ya uzima, maisha yasiyo na dhambi. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kumtolea Mungu sadaka iliyo takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie, utuhurumie.
Ee Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwanao pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana, tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya kufanywa wapya na Roho wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro akafungua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na Yerusalemu, ambaye walimvua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Yohane. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Taifa la Mungu Kristo, tumaini letu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ndugu zangu, leo ni siku kuu kubwa kwetu sisi wa Kristo na hasa Wakatoliki. Sisi ambao tumekuwa wa kwanza kama wamiliki wa mafumbo haya ya wokovu wetu. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Basi bila fumbo hili la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, sisi tusingekombolewa. Kwa hiyo ni kwa fumbo tu hili la Pasaka ambalo kwa kweli ni mambo matatu haya. Pasaka ya Bwana ni mambo matatu, ni mateso, kifo na ufufuko. Kwa hiyo Pasaka sio ufufuko tu, ufufuko ni sehemu ya Pasaka. Kwa hiyo leo sasa tunaadhimisha sehemu ambayo inakamilisha fumbo hilo la Pasaka, ufufuko wa Bwana, ufufuko wa Kristo. Basi ndugu zangu, Yesu sasa amedhihirisha waziwazi kwamba yeye ni Bwana wa uzima. Kifo sio tishio tena kwa Kristo na kwa Wakristo. Kifo sio tishio. Uzima umeshinda kifo, uzima umeshinda mauti. Na yeye mwenyewe ndiye amedhihirisha hayo kwamba ni Bwana wa uzima kwa kufufuka kwake kutoka kaburini.
Tumeanza kumshangilia tangu jana usiku kwenye mkesha, usiku ambao yeye alitoka kaburini. Na tunaona leo akina mama hawa ambao walimpenda Yesu na walifuatana naye tangu mwanzo wa kuhubiri kwake, walipoipokea Injili wakashikamana na Yesu mpaka mateso yake, kifo chake, na baada ya kufa wanaendelea kwenda kumsalimia, kwenda kumtembelea kaburini, na wanaenda alfajiri na mapema. Yeye alishafufuka usiku wa manane. Wanafika kaburini, wanakuta kaburi liko wazi, na wanapashwa habari yake kwamba mnayemtafuta hapa hayupo, ameshafufuka. Nendeni mkawaambie na wanafunzi wake huko waliko, amewatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko watamuona. Basi tunaona sasa leo Petro anatoa ushuhuda wa fumbo hilo la Pasaka, la mateso, kifo na ufufuko wa Yesu. Anatoa ushuhuda yeye na wenzake, mitume wenzake ndio mashuhuda, mashahidi wa kweli wa ufufuko wa Yesu. Maana wao walimshuhudia akiwa anafundisha, walishuhudia anapokamatwa kuteswa, walishuhudia pia kwamba amekufa na akazikwa, na wanaenda kushuhudia tena hayumo tena. Kwa hiyo wameshuhudia mambo yote. Kwa hiyo wamekuwa mashahidi wa kweli wa fumbo la ufufuko wa Yesu. Na shuhuda ni mtu ambaye anakuwepo kwenye tukio lililotokea, amekuwepo. Kama ana macho akaona tukio, na kama ana masikio ya kusikia akasikia aliyosema kwenye tukio. Kwa hiyo amekuwepo, ameona na akasikia aliyozungumzwa. Kwa hiyo leo Petro anazungumza sasa na Wayahudi habari za Yesu, mtu mwema huyo aliyezunguka huku na kule katika Uyahudi akifanya kila jambo lililo jema. Na nawaambia sasa, lakini ninyi wazee wenu, wakuu wenu, wakamsulubisha, wakamuua, lakini Mungu akamfufua siku ya tatu. Na nasema na sisi tu mashuhuda, tu mashahidi wa jambo hilo, ambao tumepata nafasi pia hata ya kula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake. Tumepata nafasi ya kula na kunywa naye. Kwa hiyo anatoa uthibitisho wa ufufuko wa Yesu, kwamba wale ambao kupata nafasi kwanza ya kushuhudia mambo yake, lakini wengine hawakupata nafasi ya kuona kuteswa kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake, hawakupata nafasi pia ya kushuhudia kufufuka kwake. Hawajui jambo hilo, wanahitaji mashuhuda wa kuwapelekea habari hiyo, ili nao wapate kuamini na kuwa mashuhuda pia. Kumbe Petro anapozungumza kwa niaba yake na kwa niaba ya wenzake, wanafunzi wenzake, wafuasi wengine wa Yesu, hazungumzi tu kwa maneno. Ushuhuda wake umekuwa ni wa maisha mapya. Ushuhuda unaozungumzwa na Petro kwamba sisi tu mashahidi wa ufufuko wa Yesu ni maisha yao yamebadilika. Tunatambua wengine walimsaliti, wengine walimkana kama Petro, na wengine walimkimbia. Lakini sasa baada ya kufufuka kwake Msalabani walianza kukiri kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu, huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Mwokozi, huyu ndiye Masia, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na anapofufuka sasa, hata na hao waliomkana, waliomkimbia, wanasema sisi tu mashahidi wa fumbo hilo. Si mashahidi wa maneno, ni kwamba wamebadilika sasa. Wameacha kusaliti, wameacha kumkana Yesu, wameanza kuishi maisha ya Ukristo kweli. Wamekuwa sasa Wakristo wa kweli. Wameanza kuyaishi sasa yale ambayo Yesu aliwaambia, kwa sababu yote yametimia aliyoyasema. Aliwaambia tangu mapema, atakamatwa, atateswa, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa ni mashuhuda wa mambo yote hayo, na wanayapeleka sasa kwa wale ambao hawakupata nafasi hiyo ya kuwepo kwenye tukio zima hilo la maisha ya Yesu na kwenye fumbo la Pasaka la mateso, kifo na ufufuko wake, ili waweze kuamini, na kwa kuamini kwao nao wawe mashuhuda wa kweli kwa kuanza maisha mapya. Kwa hiyo ushuhuda wa Petro na wenzake haukuwa tu ushuhuda wa maneno, usingekuwa na nguvu yoyote. Maisha yao yalipobadilika, matendo yao yalipobadilika, yakawa ni matendo mazuri, matendo mema, matendo ya mwanga, matendo ya nuru. Ndiyo nguvu ya ushuhuda wao kwamba Yesu amefufuka. Kumbe na sisi ambao hatukupata nafasi ya kushuhudia kwa macho yetu, kushuhudia kwa masikio yetu, kushuhudia kwa kuwepo kwetu wakati Yesu anateswa, anakufa na anapofufuka, hawa ndio wanatuthibitishia Petro na wenzake waliokuwepo, na sisi tunabaki kuwa waamini, na ndio maana tunaitwa waamini. Tunaamini ushuhuda wa wale walioshuhudia kwa macho yao na masikio yao, waliokuwepo kwenye tukio, na ushuhuda wao unakuwa ni wa kweli, kwa sababu tunaona maisha walioyaanza ni tofauti na maisha ya watu wengine, ni tofauti na maisha ya walimwengu. Yalikuwa ni maisha tofauti. Walianza kuishi kwa undugu, kwa upendo, kwa umoja, kwa mshikamano, kama watu wa Kristo, kama Wakristo. Na mwisho wa siku wakaja kuitwa Wakristo. Ni kwa maisha yao, si kwa maneno. Basi na sisi leo ambao tunaadhimisha ufufuko wa Kristo, tukiamini tulioambiwa na walioshuhudia mitume, na tukaamini, tunaalikwa na sisi tuwe mashuhuda wa kweli wa fumbo hilo kwa wengine, kwa kubadilisha mienendo, kwa kubadilisha maisha ya kale, maisha ya dhambi, maisha ya uovu, na kuanza maisha mema, maisha ya uadilifu, maisha ya mwanga, maisha ya ufufuko. Na ushuhuda wetu utakuwa wa kweli, na watu wataona na watasema kwa kweli hawa ni Wakristo. Ni maisha yetu. Vinginevyo kuamini kwetu ni bure. Tusipokuwa mashuhuda wa kweli wa fumbo la ufufuko, imani yetu ni bure. Kumbe tunaalikwa na sisi tuwe mashuhuda. Imani yetu tusaidie kuwa mashuhuda, kuanza maisha mapya, kuacha maisha ya zamani ambayo ni maisha ya kifo, maisha ya kaburi. Basi ndugu zangu, sisi maisha haya ya ufuasi, maisha ya Ukristo tunayaanza rasmi kwa ubatizo. Kwa ubatizo. Tunapobatizwa Zamani hizo, ili kuthibitisha kabisa kwamba sasa katika ubatizo tunakufa na kuzikwa pamoja na Kristo na tunafufuka na pamoja naye katika maisha ya utukufu. Watu walibatizwa kwa kuzamishwa kwenye kisima cha ubatizo. Na makanisa yetu zamani hizo yalikuwa na kisima cha ubatizo. Ilikuwa na mlango pembeni hapo, nyuma huko watu wanabatizwa huko, wanaenda kubatizwa huko kwenye kisima. Wanazamishwa kwenye maji. Walioandaliwa katekumeni kipindi cha Kwaresma wameandaliwa. Siku hiyo sasa kwenye mkesha usiku wanabatizwa, wafe pamoja na Kristo na wafufuke pamoja naye. Kwa hiyo wanapelekwa sasa kwenye kisima, wanavua nguo walizokuwa wamevaa kabla ya kubatizwa, wanaziacha, wanaingia kwenye maji, wanazamishwa wakiwa uchi. Anapotelea huko kwenye maji, anapokuja kunyanyuliwa anazaliwa upya kama anatoka tumboni mwa mama yake, na anapewa nguo mpya na jina jipya. Ni kwamba yule wa zamani amekufa, amezikwa, amepotelea huko. Sasa anayeibuka ni mpya, anazaliwa mpya kwa uzima wa milele na anapewa jina jipya. Kama alikuwa Ngolo, sasa anakuwa Maria. Kama alikuwa Ngwano, anakuwa Cecilia. Anapewa jina takatifu na anapewa na nguo mpya, ndiye anarudi sasa. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa na mashemasi wa kubatiza akina mama, mashemasi wanawake wabatize akina mama, wabatize wanawake wenzao. Na mashemasi wa kiume kubatiza basi wanaume. Unaona? Kwa hiyo sasa tunazaliwa kwa maisha hayo mapya, maisha ya ufufuko. Tunaanza maisha hayo mapya kwa ubatizo. Basi ndugu zangu, ndio maana hata jana tumerudia tena ahadi zetu za ubatizo tulizozifanya siku ya kubatizwa, tumezirudia kuahidi tena upya kwamba maisha ya kale tumeacha, maisha ya dhambi tumeachana nayo. Sasa sisi tunaanza maisha ya mwanga, maisha ya ufufuko, maisha ya Ukristo. Ni katika maisha hayo tu tunaweza kumshuhudia Yesu mfufuka. Na tunaona sasa akina mama hawa wanapoenda kaburini wanakuta Yesu ameshafufuka, wanaenda kuwapasha habari, wanaenda wakawapasha habari wanafunzi wake kwamba amewatangulia kwenda Galilaya, kama alivyokuwa amedokeza, kwenda Galilaya, huko ndiko atamuona Yesu mfufuka, huko ndiko atakutana naye. Hakuna sehemu nyingine ya kumuona Yesu mfufuka. Yaani sisi ambao tunakuja kwa Yesu, tunakubali kufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye kwa ubatizo, tunapaswa kwenda Galilaya, kwenye jumuiya ya Wakristo. Tunaweza tu kumuona Yesu mfufuka, tukapokea neema na baraka zake, tukapokea ukombozi kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na kwa ajili ya maisha ya umilele kwenye jumuiya. Huko ndiko aliko Yesu. Lakini ndugu zangu, tunahitaji sasa sisi kujitathmini, kujihoji, kujiuliza. Kila mwaka tunaadhimisha Pasaka, tukialikwa kuanza maisha mapya, maisha ya mwanga, kuacha yale ya zamani kama yapo, maisha ya usiku, maisha ya kaburi, maisha ya vifo, kuacha. Je, tunafuata kweli hayo yanayomhusu Yesu mfufuka anayotuambia yeye? Ndugu zangu, Wengi wetu Pasaka inakuja inaenda, tunasubiri nyingine inakuja inaenda, lakini maisha yetu yanabaki ni yale yale, hayabadiliki. Ni maisha ya kifo, ni maisha ya kaburi, ni maisha ya usiku, ni maisha ya giza, hatubadiliki. Yesu anatuambia, waambie ndugu zangu, nimewatangulia kwenda Galilaya, huko ndipo wataniona, hakuna sehemu nyingine. Ni kwenye kusanyiko la Wakristo, kwenye jumuiya ya Kikristo. Na ndio maana kanisa linapiga kelele usiku na mchana, watu washiriki kwenye jumuiya. Hilo ndio sura halisi ya kanisa la Kristo. Kristo hakuacha kigango, Kristo hakuacha parokia, Kristo hakuacha jimbo cathedral, Kristo hakuacha Vatican. Aliacha kanisa kama jumuiya ya Wakristo, na kila mmoja anapaswa kuwa na ushirika kamili na jumuiya hiyo. Na ndio maana kanisa haliwezi kumtambua yeyote kama Mkristo, yeyote kama muumini wake, haliwezi kumtambua asipokuwa na ushirika kamili na jumuiya ya Kikristo mahali anapoishi. Kanisa haliwezi kumtambua. Padri, sasa nimemjua Bwana, naomba unibatize. Unatoka jumuiya gani? Unatoka jumuiya gani? Padri, nimepata shida, nahitaji huduma. Jumuiya gani? Haliwezi kuhudumia mtu kutoka hewani. Mimi padri ni wa kigango cha Magu. Jumuiya gani? Jumuiya gani ya Kikristo, ya Wakristo, sio ya wachawi, ya Wakristo unako ushiriki tena kikamilifu, uliko na ushirika kamili, huko ndiko Yesu anajidhihirisha. Na tungekuwa na uwezo wa kupata mapadri, tungekuwa na uwezo huo wa kutengeneza tu mapadri, tukawa nao wengi wa kukidhi jumuiya zote, kila jumuiya ingepata padri wake kwa huduma zote huko huko kwenye jumuiya, sababu hilo ndilo kanisa halisi. Na ndio maana Mkristo muumini anapaswa huko ndiko aoneshe uhai wa imani yake. Na ndio maana kanisa linakuwa na kigugumizi sana kwa yule ambaye hashiriki na wanajumuiya wenzake, hashiriki kamilifu na jumuiya ya Kikristo anaopaswa kushiriki, hana mshikamano na Wakristo wenzake kwenye jumuiya, sababu ni huko tu ambako tunaweza kumshuhudia Yesu kufufuka, na Yesu akawa na maana kwetu katika maisha yetu. Vinginevyo kuadhimisha kwetu kila mwaka, na Yesu anatuambia Galilaya, huko ndiko mtaniona, lakini watu ni kama viziwi, ni kama vipofu, hawaoni, hawasikii, wala hawaelewi mafundisho ya Yesu mfufuka, maelekezo ya Yesu mfufuka. Na tunaona sasa wanafunzi hawa, Petro na wenzake, na huyu mwanafunzi mwingine hajatajwa, kwa kweli anamwakilisha kila mmoja wetu anayejitahidi kumwamini Kristo na kufuata vema anayoelekeza Kristo. Ni mwanafunzi anayependwa na Yesu, kila mmoja wetu. Lakini mwanafunzi anayependwa na Yesu, pamoja na kwamba ana nguvu, ana mbio, hapaswi kukimbia kimbia na kutangulia kwenye mambo makubwa. Ndio maana tunaona Petro ameachwa na huyu mwanafunzi mwingine baada ya kupasha habari Yesu hayuko kaburini. Na Wayahudi hawakuweza kuamini habari za wanawake. Tunaona Mungu leo anafanya mapinduzi, walau na wanawake waanze kuaminika. Kulikuwa ni wanawake wa Kiyahudi hawakuaminika sana, kwa sababu wanawake katika mambo 10 mmoja au mawili anaweza kuwa ya kweli, mengine haya ni porojo.
Akaingia kaburini na huyu naye ndiye akaingia sasa, na akaona na kuamini yale ambayo Yesu alikuwa ameyasema hata kabla atafufuka siku ya tatu. Wakaona na kuamini sasa, kwa sababu wameona kwa macho yao na kuamini. Basi ndugu zangu, na sisi vivyo hivyo, mafumbo haya ya wokovu si ya kujiweka kimbelembele, na ndiyo maana tuna viongozi wa dini, tuna Baba Mtakatifu, tuna maaskofu, tuna mapadri na viongozi wengine wa kanisa ambao wanapokea maelekezo kutoka kwa wazee kuyaleta kwetu sisi kuhusu mafumbo ya kimungu, kuhusu mambo matakatifu. Hao ndio tunapaswa kuwasikiliza, sio kujiweka kimbelembele na kujifanya sisi tunajua sana mambo ya kimungu kuliko hao wazee. Imefika mahali sasa hivi kila mmoja anakimbia kimbia tu. Kila mmoja anakimbia kimbia tu kujifanya anajua mafumbo haya ya kimungu. Na kwa wakati wetu sasa hivi kila mmoja anaweza akawa tu kiongozi wa dini kwa dini yake. Na ndio maana zinaibuka dini nyingi, dini ya familia, dini ya mtu binafsi, dini ya kikundi fulani. Watu wanajiweka tu kimbelembele kukimbilia mambo haya mazito. Tunahitaji kuwasikiliza wazee waliowekwa wakfu kwa ajili ya kuhudumia mafumbo hayo ya kimungu, watufundishe, watuelekeze, watutangulie, na sisi tufuate, ili tuweze kuyaona, kuyasikia na kuyaelewa mafumbo haya ya kimungu na kuamini, na imani yetu ituokoe. Leo hii tumefika kwenye ulimwengu wa ajabu sana. Badala ya watu kusikiliza wanaowaongoza, kumsikiliza na kumfuata Bwana wa uzima, watu wanamsikiliza, wanamfuata na kutekeleza matakwa ya Bwana wa kifo. Leo hii watu wanashabikia zaidi bwana wa kifo, bwana wa kaburi. Wanashabikia mabwana wa uovu na kumwacha Bwana wa uzima. Kumbe sisi tunapomwadhimisha Kristo mfufuka, Bwana wa uzima, tunapaswa tukubali kufa kwa ajili ya uzima na sio kuishi kwa ajili ya kifo. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya kifo, kwa sababu wao wako tayari kuishi kwa ajili ya kifo, wako tayari pia hata kuua, kwa sababu wao wanaishi kwa ajili ya kifo. Na mbaya zaidi, kuna imani zingine wao kwa kweli wanatumikia Bwana wa kifo, sio Bwana wa uzima. Zipo imani za namna hiyo ambazo kwao kuua ni tiketi ya kwenda kwa Bwana wa kifo, bwana wao anakuua tu. Na sisi wengine tunafuata watu wa imani kama hizo, na hatuogopi kifo, hatuogopi kuua. Tunaungana na hao wanaowaamini na kuwafuata mabwana wa kifo. Wana miungu yao, na kwao sio shida kutenda uovu, kutenda dhambi, kuua, kushabikia kifo sio shida. Na sisi imefika mahali Wakristo, na napozungumza Wakristo, Wakristo wa kweli ni Wakatoliki. Hao ndio Wakristo wa kweli. Hao wengine wamekuja kuibuka tu ndani ya safari huko kwa sababu zao. Hiyo ndio historia inavyotuambia. Lakini imefika mahali hata wanaojiita Wakristo wengi wanashabikia bwana wa kifo.
Yesu. Wako tayari kushabikia bwana wa uovu, bwana wa kifo, bwana wa kaburi. Lakini mbaya zaidi, hata na sisi Wakatoliki, badala ya kumshangilia Kristo Bwana wa uzima na kujitahidi kumshuhudia huyo Bwana wa uzima kwa maisha yetu, hata Wakatoliki tunamezwa na upepo huo wa kuunga mkono bwana wa kifo. Basi tuombe Mungu tunapomwadhimisha huyu Bwana wa uzima, tuweze kweli kuwa na sisi wana wa uzima huo wa Kristo mfufuka, na sio Wakristo wa bandia, Wakristo wasiosali, Wakristo wasioshiriki kwenye jumuiya, Wakristo wasiotenda mambo mema, na akitenda jema ni kwa kubagua. Wapo watu wa namna hiyo, kwamba anakuwa mwema tu kwa masharti, kwa sababu. Tunapaswa kuwa wema wakati wote, wema kwa watu wote, wema kila mahali tulipo, tunapaswa kuwa wema. Wengine unaweza kujitahidi kuwa wema kwenye maadhimisho haya, ukishatoka tu nje umeshakuwa kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ushuhuda wetu kwa Yesu mfufuka unakuwa ni bure. Kama sasa hivi tunamwadhimisha, tangu jana usiku tunamwadhimisha kwa mashangilio, lakini bado tu ya hapo kuna wengine jana tu ya usiku, bado tu ya maadhimisho hayo anatoka ni matusi, ni matukano, ni roho mbaya, ni matendo machafu. Jana tu hiyo. Hatuwezi kumshuhudia Yesu mfufuka kwa hali hiyo na ushuhuda wetu ukakubalika na ukawakuta wengine nao wakaamini fumbo hili la ufufuko. Hatuwezi. Basi tuombe Mungu atusaidie tuweze kweli kukubali kufa na kufufuka na Yesu kwa kuanza maisha mapya, maisha ya uzima. Tuliombee kanisa letu, tuombee viongozi wetu wa dini, tuwaombee na viongozi wetu wa kijamii, wa serikali, waweze kweli kuwa viongozi na wasimamizi wa mambo ya Bwana wa uzima, watende haki, waishi ukweli, wawahudumie watu, wawakomboe watu kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha yajayo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Akapata mwili kwa uwezo wa Roho
Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na
uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Bwana wetu.
Ee Yesu mfufuka, utujalie kushirikishwa nguvu za uzima mpya wa ufufuko wa mwanao kwa kumfuata bila kumsahau hata siku moja. E Bwana. Utusaidie kuonyesha uzima huu mpya katika bidii yetu ya kuwashirikisha wenzetu furaha yetu, upendo wetu na matumaini yetu. E Bwana. Utupe neema ya maisha mapya, tuwavutie wengine wamsogelee Kristo aliye chemchemi ya uzima mpya. E Bwana. Utukumbushe tusinyamazishe furaha ya kujaliwa uzima wa mbinguni kwa kuzima mwanga wa Kristo katika maisha ya dhambi. E Bwana. Ututie moyo wa kuonyesha hali yetu ya kuokolewa katika giza kwa alama za wokovu tulizojaliwa. E Bwana. E Yesu mfufuka, uwakaribishe marehemu wetu kwenye furaha za ufufuko huko mbinguni.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Na hayo ni baadhi tu ya maombi tunayokutolea. Tunakuomba upokee na yale yaliyo katika moyo wa kila mmoja wetu. Utujalie hayo yote kwa kadri ya imani na haja tuliyo nayo kwako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii tukishangilia kwa furaha sikukuu ya Pasaka. Kwa namna ya ajabu kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hiyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipaska, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
Bwana mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, wakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea na Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartholomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kileto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu.
Pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu, tunakutolea wewe Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema. Uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu uamuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii tujazwe na kila baraka na neema za mbinguni. E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako tunaowakumbuka na kuwaombea katika misa hii, waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tuione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo mfufuka. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo ninyoshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Tuombe. Ee Mungu, ulilinde kanisa lako kwa wema wako wa daima, ili likiisha kufanywa upya kwa mafumbo ya Pasaka, lipate kufikia mwangaza wa ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Washukuru kamati ya mawasiliano ya Jimbo Kuu la Mwanza ambao wamefika leo kututembelea na kusali pamoja nasi wana parokia ya Magu katika kigango chetu hiki. Basi tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Nimemwona mmoja tu sasa hapa, labda kuna mwingine. Hapana. Basi tunawashukuru sana, tunawaombea katika majukumu yenu ya habari. Basi tunawatakia afya njema katika kazi hiyo, mtuhabarishe vema, basi mtangaze Injili kwa njia ya habari, kwa njia ya kazi yenu. Asanteni sana. Tunakimbilia ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tumjambo Ewe Bikira mtukufu
zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Bikira Maria Malkia wa Amani, watakatifu wote wa Mungu. Basi tunaweza kupiga magoti kupokea baraka kuu ya Pasaka. Kupiga magoti, tupige magoti. Tusioweza tuinamishe vichwa, tubaki tumesimama kupokea baraka kuu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki tunapoadhimisha siku hii takatifu ya Pasaka, na kwa rehema yake awakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanaye pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo za milele. Nanyi mnaoadhimisha furaha za siku ya Pasaka baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, mjaliwe kufikishwa kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washuke na kukaa nanyi daima.